Waheshimiwa wabunge, lazima tufahamu maelezo haya yanatolewa kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia sheria tulizozitunga sisi kama bunge. Hivyo, kwa kuzingatia misingi ya katiba niliyoieleza, ninalazimika kutotangaza kwamba nafasi za viti maalum 19 za Chadema ziko wazi hadi hapo mahakama itakapokamilisha kazi yake ya kutoa uamuzi.
Asante. Nakaribisha tena Wakili TV siku ya leo ili tuweze kuzungumza. Najua tulikuwa na mazungumzo marefu sana wiki iliyopita kuhusu hatima ya waliokuwa wabunge 19 wa Chadema, Mheshimiwa Mdee na wenzie, na tulizungumza kwa kirefu sana na utaratibu ambapo sasa bunge linapaswa kufanya, na mtaona kwamba leo asubuhi baada ya kipindi cha maswali na majibu, Mheshimiwa Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson ameliarifu Bunge na Tanzania kwa ujumla kwamba tarehe 12 alipokea taarifa kutoka kwa wabunge 19 wa Chadema wakimwarifu kwamba jambo lao la mgogoro wao na chama lilikuwa limefikia ukomo na walikuwa wamefungua kesi mahakamani. Na leo Mheshimiwa Spika ameliarifu Bunge na Tanzania kwamba anasita na asingeweza kuchukua hatua ya kuwafukuza bungeni kwa swala ambalo tayari liko mahakamani, na amenukuu ibara ya 107 A kubwa kwamba kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa ya Tanzania, bunge ndio chombo cha mahakama ndio chombo cha mwisho kabisa cha utoaji haki. Kwa hiyo angependa kutokuingilia maamuzi ya mhimili mwingine, na kwa hiyo anaomba kusubiri mahakama itasema nini ndipo aweze kuchukua hatua. Ni kweli kwamba tulizungumza hapa na nilizungumzia hili swala kwamba licha kwamba nafuu za kisheria ndani ya chama chao zimekwisha, lakini bado ana nafasi ya nafuu nyingine ya kisheria ya mahakamani ya kwenda kuomba marejeo ya maamuzi ya chama chao, aidha ilikuwa sahihi au la. Na nikasema kwamba watu wanauliza kwa nini hamna zuio, hakuweka zuio kabla, kwa nini hakuenda kuchukua hizo hatua kabla ya baraza kuu halijaketi. Nadhani niliwaeleza kwamba kwa mujibu wa katiba ya chama chao, ukienda mahakamani kwa swala la kichama unakuwa umejivua wanachama automatically. Kwa hiyo walikuwa smart, nadhani waliona hiyo na wakavizia baadhi walichukua hatua, na waliamini nadhani kwamba hata lingetupilia mbali maamuzi, na waliamini kwamba hatua ya mwisho walionayo ni kwenda mahakamani kuomba marejeo. Kwa hiyo kwa upande wangu ni kwamba kwa mujibu wa kisheria Spika yuko sahihi, kwa maana kwamba swali likishakuwa mahakamani hakuna chombo kingine chochote cha serikali kinachoweza kuitolea kauli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika nadhani ameona kwamba ni vigumu kutoa kauli ya kuondoa bungeni wakati hajui mahakama itasema nini. Anaweza akasema anaondoa bungeni, mahakama ikasema utaratibu haukufuatwa na chama chao, ikawa bunge na mahakama vinasibiana, kwa maana ule kuheshimiana kwa mihimili inakuwa haipo. Awanza akasema kwa hiyo njia pekee ni kusubiri kwanza mahakama iweze kutamka whether Chadema iko sahihi au la, ndio bunge liwe na nafasi sasa ya kuweza kuchukua hatua. Kwa hiyo unaweza kuona kama ni sarakasi hivi, lakini ndio sheria zilivyo na ndio taratibu ulivyo, kwamba katika mfumo wa nchi inayofuata utawala wa sheria, swali likishakuwa mahakamani hakuna mtu mwingine yeyote, iwe serikali, iwe bunge, awe polisi au chombo chochote kile kinachoweza ku-question au kuingilia maamuzi ya mahakama. Na ndio maana umeona Spika amekuwa mzito au amekuwa hajawa mwepesi kuchukua hatua za kutamka kwamba kina Mdee sasa wapoteza sifa za kuwa bunge, kwa sababu tayari swala liko mahakamani, na mtu wa mwisho kusema wao ni wabunge halali au sio halali au utaratibu wa kuwafukuza ulifuatwa au haukufuatwa ni mahakama. Kwa hiyo tusubiri tuone mahakama itasema nini na bunge itafuata kile ambacho mahakama itakisema. Lakini mtu anaweza kauliza kwamba sasa hii kesi mahakama itaimaliza lini au itaisha lini? Ni kwamba kwa mujibu wa sheria zetu mahakama ni chombo huru kiendeshwa kwa mujibu wa katiba na sheria zake kama taasisi, na kesi zinapangwa kwa namba. Unaweza kukuta kesi yao ni ya labda ya 200 huko au kesi ya 100 na maana kuna kesi ya kwanza, ya pili mpaka ya 100 kwa huu mwaka. Kwa hiyo na zinavyopangwa Zinakwenda kwa numbers. Kwa hiyo mahakama inasikiliza kesi kwa utaratibu uliojiwekea yenyewe kwa ratiba zake na muda na plan na target ambazo anaziwekea kumaliza mashauri kwa mwaka mangapi. Kwa hiyo tuone kwamba tuweze kusema kwamba mahakama itamaliza swala kesho au kesho kutwa, kwa sababu ni chombo ambacho kinafanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kanuni, miiko na misingi ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo ndio kwanza swali linafika mahakamani, ndio kwanza summons nadhani watakuwa wamepokea Chadema labda au la, sijajua, lakini obvious mpaka spika atamka vile lazima mpaka sasa Chadema atakuwa amepokea summons au wito wa mahakama, na hatua ya kwanza inayofuata ni hiyo ya summons. Hatua ya pili huwa ni ya maagizo ya mahakama sasa siku ya tarehe kutajwa. Kwa hiyo nadhani tutajulishwa wao, kwa sababu ni chama, watakaopokea hiyo wito wa mahakama watatuambia kwamba siku ya tarehe kutajwa ni lini, kwa maana ya kesi kutajwa. Yaani hatua ya kwanza ni kesi kutajwa, hatua ya pili ni mahakama kutoa wanasema necessary orders, kwa maana kwamba siku ya kwanza ile kesi inakwenda kutajwa, mahakama itaangalia, je, kila upande upo na zile nyaraka zile muhimu zimeshakuwa filed. Ikiona kila kitu kimeshakuwa filed, mahakama itaona nini cha kufanya huko mbele. Inaweza ikapanga tarehe nyingine, uweza kuna upande utakuwa hujajibu nyaraka fulani, wataagizwa kwenda kujibu. Then baada ya kujibu tena mahakama itaona kama kitu kimefuatwa. Sasa mahakama ipange sasa tarehe ya kwanza kusikiliza shauri. Kwa ndio kwanza tuko mwanzoni. Itapangwa tarehe ya kutajwa, inaweza kutajwa mara mbili au mara tatu mpaka ifike hatua ya kesi kuanza kusikilizwa. Ni mchakato. Kwa hiyo tusubiri, na nadhani kwamba mahakama itakuja na uamuzi sahihi, na mwisho wa siku sasa huu utata ambao Tanzania wanao unakwenda kuhitimishwa mahakamani. Wanasema Waswahili mbivu na mbichi zitajulikana mahakamani kwamba weza mwenye haki ni akina Mdee au wenye haki ni Chadema, au akina Mdee wako sahihi au Chadema wako sahihi, au Chadema alikosea, au utaratibu ulifuata au kufuatwa. Tusubiri mahakama kama chombo cha mwisho cha kutoa haki kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa utoe maamuzi yake ya mwisho. Hilo ndio naweza kulisema kwa sasa. Na kwa sasa kwa hali ilivyo wataendelea kuwa bungeni. Watakuwa wanatoka bungeni wanakuja mahakamani, watokea bungeni wanakuja mahakamani. Hata kama hawana chama, swali liko mahakamani sasa. Kwa hiyo ulinzi wao wa bunge wao uko chini ya mahakama, hatima bunge wao iko chini ya mahakama. Kwa hiyo mahakama inaweza ikasema utaratibu wa kufuatwa, wakaendelea kuwa wabunge wa Chadema, kwa sababu maana yake mahakama itatengua kile kilichofanyika, kwa tunarudi kule nyuma kana kwamba hapakuwa na maamuzi yote ambayo yalifanyika. Kwa wakati kesi endelea, wataendelea kwenda bunge, kuwa bungeni kama wabunge ambao wana ulinzi, kwa maana swala lao liko mahakamani, hata kama hawana wanachama, lakini swala likishakuwa mahakamani, mahakama ndio itakao tamka nani alikuwa sahihi. Kwa hiyo na hii sio mara ya kwanza, hata kama watu wanasahau tu. Tushakuwa na mbunge wa mpaka aitwa jina kabisa, mbunge wa mahakama. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Hamad Rashid akiwa mbunge wa chama cha wananchi CUF kutokea Zanzibar, alifukuzwa wanachama na chama chake cha CUF nadhani mwaka 2009 kama sio na 8 kuelekea na 10 hapo. Mheshimiwa Hamad Rashid akaenda mahakamani kuweka zuio la kufukuzwa wanachama na chama chake. Mahakama ilikuja kusikiliza kesi 2010 mwishoni, tayari bunge inaelekea kuvunjwa. Kwa aliendelea kuwa mbunge si na chama, lakini jambo lilikuwa mahakamani. Alipomaliza muda wake wa bunge hakugombea tena kupitia chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo akina Mdee sio watu wa kwanza kuenda mahakamani wakiwa washafukuzwa wanachama. Tushakuwa huko nyuma na kina Hamad Rashid alifukuzwa wanachama na chama chao, akaenda mahakamani na akamaliza muda wa miaka 5 akiwa anaitwa mbunge wa mahakama kama mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo tusubiri tuone mahakama itakuja na maagizo gani au kitu gani, ili sasa mwisho wa siku utata wote huu utakwenda kuishia mahakamani. Kwa mujibu wa sheria, anayepaswa kupeleka summons ya kwamba kuna jambo liko mahakamani ni aliyepeleka kesi mahakamani, sio mahakama. Labda kama liwe ni jambo la kimahakama lenyewe, liwe ni jambo la maagizo ya mahakama, ndipo mahakama inaweza kapeleka summons yenyewe, lakini kwa utaratibu ni kwamba anayepeleka summons ni aliyepeleka jambo mahakamani. Kwa hiyo kwa hapa maana ni kwamba kina Mdee ndio amepeleka summons Chadema, huku wakimpa nakala mheshimiwa. Lakini cha pili kwamba kuna mtu anaitwa afisa wa mahakama ambaye pia mlalamikaji anaweza akamtumia kupeleka summons kwa aliyemlalamikia. Kwa hiyo akina Mdee kuna mawili, aidha walipeleka summons wenyewe Chadema na wakamnakili spika, au walimtumia afisa wa mahakama kupeleka hiyo summons Chadema kama walalamikiwa Wakuu na kumnakili Spika ili tujue kinachoendelea. Sababu Spika sio bunge hapa sio mlalamikiwa wala halihusiki, lakini kama muhimili ambao ndio hawa watu wanatoka huko, ni lazima ujue kama kweli jambo liko mahakamani. Sababu Spika hawezi kusema mara akatangaza kama kuna kesi mahakamani bila kuwa na ushahidi. Kwa obvious atakuwa amepewa nakala ya wito wa tarehe ngapi kesi inakwenda kutajwa, ambao sasa wito huo sio wa bunge, ni mali ya Chadema ndio waliopelekewa, lakini wakampa Mheshimiwa Spika nakala kama ushahidi, na leo muona ametangaza pale. Lakini kuhusu kwamba Spika anajuaje kwamba wamefukuzwa au la, kama nilivyowaambia siku ile ni kwamba siku hiyo hiyo tarehe 11 baada ya maamuzi kutoka ya Chadema, tarehe 12 naibu katibu mkuu wa Chadema Bwana Benson Kigaila aliviambia vyombo vya habari pale nje ya viwanja vya bunge kwamba kashapeleka barua kwa Mheshimiwa Spika na imepokelewa na katibu wake Mwitasi kwenye ofisi yake kwa dispatch saa 2 kamili asubuhi. Kwa maana ya barua ya kuwafukuza wanachama wa Spika, barua ishafika. Lakini Spika akiwa anajiandaa kuchukua hatua, wao wakampelekea nakala sasa ya summons ya mahakama kwamba jambo liko mahakamani na Spika asiweze kuchukua hatua yote mpaka jambo litakapofikia huko. Na ndio alichokiongea leo kwamba hawezi kuwafukuza sababu jambo liko kwenye muhimili mwingine na hawezi kuingilia maamuzi ya muhimili mwingine, sababu kwa mujibu wa ibara ya 107 A kubwa, mahakama ndio chombo cha mwisho cha utoaji haki. Kwa hiyo Spika ana wajibu wa kulinda pia naye katiba kama chombo mojawapo ya watungaji wa sheria. Hii mpaka mtu wa mwisho atakayetamka sasa hatima ya ubunge wao ni mahakama. Kwa mahakama itakavyosema vinginevyo vile, vyote vile itakavyokuwa, bunge itasimamia msimamo wa mahakama. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema mahakama itasema nini, lakini kwa vyote vile mahakama itakavyosema, bunge itafuata maelekezo ya mahakama. Na ndio maana unaona hata kipindi kile haya mambo sio ya mara ya kwanza. Hata Mheshimiwa Lissu alipofukuzwa bunge la Mheshimiwa Spika Ndugai kipindi kile, alienda kuweka zuio Mahakama Kuu kwa maana kwamba mbunge aliyekuwepo muda huo aliyekuwa amechaguliwa Mheshimiwa Mtaturu asile kiapo mpaka kesi ya msingi itakapoisha. Licha kwamba Mheshimiwa Mtaturu aliapishwa, lakini baadaye Mheshimiwa Spika akaja kutangaza nini mahakama imeamua. Kwa hiyo akasema mahakama imeamua kwamba mchakato wa kumwondoa Mheshimiwa Lissu bungeni na upatikanaji wa mbunge aliyekuwepo ulikuwa halali, kwa Mtaturu akaendelea kuwa mbunge pale. Na ndio itakavyokuwa sasa kwamba Mheshimiwa Spika atasimamia kile ambacho mahakama itakuwa imekitolea uamuzi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.